Kina mama kutoka kikundi cha Kilimani Women Group kutoka Kilimani wadi ya Bura sasa kimewaomba viongozi wa Isiolo kuwakumbuka mwaka huu wa kifedha. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Halima Huka. Kina mama hao wanadai kuwa tangu viongozi hao waingie mamlakani hawajawahi kufaidika, sasa wakimtaka mwakilishi kina mama Omina Bonaya na gavana wa Isiolo Abdi Guyo kuwasaidia.
Mimi naitwa Halima Huka Kanu, ni chair lady ya Kilimani Women Group. Tumeendelea hapo awali zaidi, kwa hivyo hata viongozi wengi sisi tumejenga Isiolo mzima, sisi tumejenga, hakuna ile mtu sisi nawacha nje, na pia hakuna mtu nasema wamama ya group wametusaidia, wacha tukuje tuangalie, hakuna. Gavana mwenyewe mpaka kwangu nyumbani nimetoa wanawake karibu 47 napeleka kwangu, nakalisha mbele ya bibi yake, naambia hii watu takujenga na ahadi ya kweli tumejenga. Na pia hakuna mtu najua hii wamama kweli ametuendelesha, wacha hata sisi tugauke tuinue, hakuna mtu nainua sisi. Na pia sisi hatujali mambo ya dunia ni mingi. Sisi nataka usaidizi kama viongozi wale tulisaidia wajenge sisi, washike sisi mkono, watusaidie ma NGOs ama hawa mwenyewe watuinue. Njia gani wa mama nataka tusaidie.
Tunaomba women rep wetu Mumina kama ana huruma, si tulimjenga. Kama na huruma, tunaomba kuja tuone Kilimani Women Group. Tunataka kuja tumuone, tuweze kumueleza shida zetu, aweze hata kutusaidia. Tangu tumempigia kura hatujamuona Kilimani. Tunaomba akuje tukae na yeye, tumujulishe shida zetu, aweze kutusaidia hata yeye. Na kama gavana anaweza, gavana wetu hiyo, tafadhali, huku Kilimani hatuna maji, tunanunua wotabusa. Kuna wamama hatuwezi kununua wotabusa.
Hata hivyo, Halima ameelezea mafanikio ambayo wamepata kutokana na juhudi zao, wakisifia mamlaka ya kupigana na ukame katika kaunti ya Isiolo NDMA kwa mchango wao.
Tumeendelea hapo awali zaidi, mambo ya mfugo bandi ya ng'ombe umepitia, na pia saa hii tunaendelea kuweka hata mbuzi kidogo, ukame na malisa, lakini ile kidogo alibaki tunaendelea. Na pia sisi nafaidika kwa bandi ya drought. Drought ndio ametusaidia mbuzi. Hiyo mbuzi tunaendelea kufuga, tunasaidia watoto bandi ya shule, bandi ya malishaji ya nyumbani, hospitali. Pia sisi hatuangali kutamani kila mahali, sisi natamani ile mfugo wetu kidogo, tunaendelea. Wamama wengine naenda soko ya mbuzi, wanauza mbuzi hawa, income generating kidogo kidogo, ikipata nasaidia nyumbani, na pia hata bandi ya group sisi nasaidiana. Mtu ikiwa mgonjwa, ikiwa mtu nakufa, ikiwa mtu iko shida, tunasaidiana.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.